Kwanza nataka niwasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Ya pili, nataka pia nishukuru Mungu sana kwa siku ya leo, kwa sababu ni siku ya baraka kubwa. Na nataka niseme hizi nyumba mbili nimejenga hapa, nimejenga kwa mfanyakazi wangu mmoja anaitwa Makamu na watoto wake hapa. Na unajua watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza maswali. Huyu Makamu nilipata kujuana naye miaka 14 sasa iliyopita, au miaka 15. Na wakati nilihama hapa kujenga kwangu hapa nyumbani, yeye amekuwa na mimi kuanzia hiyo miaka yote, amejenga pale, tumepanda miti na yeye kule. So nikasema pia kwa sababu ni mfanyakazi mwaminifu, wacha nimbariki, nimjengee nyumba na familia yake.
Asante sana.
Na hii ni mfano kwa watu wengi. Sijajenga hii kwa sababu ninataka kitu yoyote. Nimejengea huyu kijana kwa sababu tumekuwa na yeye na amekuwa mwaminifu na ni mtu alijitolea kwa kazi yake, sio mtu wa kuangalia kando, hajakuwa mwizi, hajakuwa na ukora yeyote. Na nikasema nita make sure familia yake wamekaa vizuri, ndio akikuja kazini kule nyumbani pia anatoka mahali pazuri. Na ndio nataka sasa nimkabidhi hii kifunguo rasmi.
Ambacho utamkabidhi baadaye. Labda kuna wafanyikazi wengine ambao wakiajiriwa wanakuwa na mkono mrefu.
Ya, unajua shida ya wafanyakazi wengi wakiajiriwa wanakuwa na ukora na mkono mrefu. Na mimi ni mfano mzuri kwa Makamu huyu. Mimi pia niliajiriwa na jamaa fulani kutoka kule Kitale, penye niliandikwa kazi mara ya kwanza nikiwa matatu. Na nilikuwa mwaminifu sana, na unaweza mtembelea siku moja umuulize, atakwambia. Nilikuwa mwaminifu sana na nikafanya kazi kwa bidii mpaka tukagrow kampuni ikakuwa kubwa. Tukapata kununua magari zaidi ya 2 na tulianza na gari ya 404. So uaminifu haina hasara yoyote. Uaminifu ni kitu ni baraka. Na nataka nimwambie wengi wenye wanafanya kazi, hakuna mtu anakuanga tajiri kiholela ama anapata pesa kimakosa. Mambo yote lazima ufuate taratibu, uwe mwaminifu, uwe muungwana na uwe mvumilivu. Especially uvumilivu ni kitu ya maana sana kushinda kila kitu. Ndio nataka niseme kwa Makamu, sasa wewe tumekuja hapa na familia na watoto wote, kwa sababu sasa wewe umejua watoto kuanzia wakiwa wadogo, umejua huyu kuanzia akizaliwa, huyu Mark, mpaka sasa amekuwa anajielewa. So tunataka tukwambie sisi kama familia tumekubariki kwa sababu ya uungwana, na tunakubariki na watoto wako, na hatujafanya kimakosa na hatujafanya tukifikiria kwingine. Nilifanya kabisa na uzuri ya huyu Makamu, hakuna hata siku moja ambaye niambia ninataka hivi nataka hivi, hapana. Na watu wengi wajifunze, sio lazima uulize kitu ndio upewe. Kuna vile unaweza kaa na kukua muungwana na kukua mtaratibu na kuwa mwaminifu, mambo mengine itafuata. Mambo mengine itafuata. Na nataka ni challenge hata hawa vijana hawa majenzi hawa wasichana wetu na watoto wetu hawa wadogo hawa. Naona siku hizi wanataka vitu haraka haraka sana. Na mimi nataka niambie hata hawa wasichana wangu hapa hawa majenzi, wametosha sasa kuwa na boyfriends ama wapate wazee. Usiai kupata mwanaume na uanze kuambia nataka simu, nataka gari, nataka nini. Ako na akili, ataangalia hii simu yako inafaa kubadilishwa, gari yako inafaa kubadilishwa nini. Sio wewe kuanza kudemand vitu, nataka hii, nataka ile. Hiyo ndio upuzi yenye watu wengi wako naye. Na ndio wanaharibu, hawapati mabwana, hawapati boyfriends wazuri kwa sababu ya haraka. Ukipata boyfriend kuwa muungwana. Kama boyfriend ana chochote, ombe Mungu atapata, atakununulia. Sio kwanza kwambia boyfriend nataka simu, sijui Pro Max gani imetoka. Sijui nani anaendesha gari fulani ningetaka. Hapana. Kuwa mvumilivu, kuwa muungwana, kuwa mtaratibu. Na hii mambo yote itafuata na itakuwa sawa sawa. Huyu mama Mungai, kijana wake anaitwa Mungai. Alikuwa anafanya kazi kwa mjengo yangu pale town. Na alifanya kazi kwa uaminifu sana. Kila siku nikienda pale, huyo kijana ndio nilikuwa nampata pale. Ananiambia tumefika hapa, tunaendelea hivi, tunaendelea hivi, tunaendelea hivi. Lakini baada ya hiyo mjengo kuisha, akatuacha kwa sababu alikuwa na shida ya sukari. So ikaharibu mwili yake na akatuacha. Na ile siku Tulikuwa tunamzika, my sister akaniambia na my brother in law Bonga akaniambia kwa mama Mungai wanaishi Langas na wanaishi pale babaya. So nikasema kwa sababu huyu kijana alifanya kazi kwa uaminifu, wacha nitamjengea huyu mama Mungai ili apate matunda ya mtoto wake mwenye alitufanyia kazi, lakini hakuenjoy, alituacha. Sasa ndio nikaambia mama Mungai nitakujengea nyumba, na ndio hii tumemjengea na makamu hapa, na bado tutajenga nyumba nyingine mbili, sijui itakuwa ya nani, tutapeana next year. Hapa inategemea, itajulikana itakuwa ya nani. Na kando na hiyo Father Godias, niko na nyumba zingine nne. Nataka Mungu akitujalia kesho ama kesho kutwa twende tupeane zingine mbili pale Kesses. Alafu nitakwambia tuko na nyumba 10 inaendelea kujengwa ya watu wale ninataka kuwasaidia. So
Labda value ya nyumba moja.
value ya nyumba moja pamoja na shamba ni milioni 7,500. Pamoja na shamba. So nataka niseme nashukuru sana na Mama Mungai na makamu, mkae na mjuane na majirani hapa. Majirani wetu hapa ni wangwana sana. Hapa nyuma ni Devi anaishi, lakini ako Australia. Pale nyuma kuna Mose. Pale tumepiga kona pale kuna wazazi wa Devi hapa, kuna mzee wa mitaa pale. Ni vizuri ujuane na hawa jirani wote ili mkue kitu moja. Na tutashirikiana na tutasaidiana kama majirani. Asanteni sana. So wacha ni
Hemston Andera Makam kutoka sehemu ya Kaimosi. Mimi nikijuana na mheshimiwa tulijuana Nairobi. Na nilikuwa naishi nyumba ya mabati kwanza. Na sikuwa nimeoa bado kwanza. Nilikuwa bado kijana kijana namna hivi. Alikuwa anakuja naambia makamu. Hakuwa ananijua vizuri kwanza. Mimi akikuja roho yangu inituma tu nimoshe gari. Naocha kazi yangu ingine nilikuwa nimeajiriwa kidogo kile kilikuwa barabara na hata naoshe gari. So kidogo ananiambia, "Na utamaliza kweli?" Naambia tu nipe dakika 5. Mimi nilikuwa naosha tu gari, si kazi nyingine. So mimi roho ikanifikiria, kuna askari yake mmoja alikuwa anaitwa Isaac. Kaniambia, "Na mdoza amekupenda, unaweza enda kibarua unamfanyia." Na mimi nikamwambia hata niko tayari. Nikaacha kazi, nikaenda wapi? Nikamwambia mheshimiwa niko tayari kufanyia kazi. Nikakuja, sikuwa na chochote. Mheshimiwa akaniambia wacha nikupatie fare uende kule kwangu Eldoret. Kuna kazi huko ningoje huko mimi nakuja. So nikajituma nikakuja. Vile tu alinituma nikakuja nikamsubiri. Akafika tukakutana naye akaniambia kazi yako utakuja unionee area na ukunisaidia kazi yangu ya hapa tu. Mimi namshukuru Mungu. Mungu amsaidie Mheshimiwa Sudi. Si mkabila sio nini, huyu ni mtu akisema kitu anatenda. Na ukuwe mvumilivu kwa maisha. So kwa maisha aliniambia vumilia na usikuwe mwizi, usikuwe mkora, ukuwe tu mtu mkweli. Na kulingana venye yeye yako ni mtu wa ukweli. Akisema kitu ukiwa mvumilivu unavuna matunda ambayo amekuahidi. So mimi namshukuru na muombea Mwenyezi Mungu au watoto wake wabarikiwe. Mimi nimekuwa kwake miaka yake ameendelea kama mzazi ndio baba ndio mama. So mimi naendelea kumwombea na ni mtu wa maana sana. Ni kiongozi anayesema kusema na kutenda. So asanteni sana. Sina mengi ya kusema, ni furaha. Mungu ambariki. Yes.
Mimi hakika niko na furaha siku ya leo na namshukuru Mungu kwa hali zote. Mimi hata sijui nitaambia nini mheshimiwa, lakini hii jua ikiwaka tu hivi venye imetumulika, namwombea tu baraka za Mwenyezi Mungu na hawa watoto wake. Mungu ampe nguvu ya kulea hawa watoto na mazuri yenye anafanyia watu itembee mpaka kwa hawa watoto yake.
Labda ulitarajia utaweza kupata.
Hata sijawahi kaa hivi nikafikiria nitaishi mahali kama hapa. Hakika nimeishi Langas miaka 27, nimehangaika nikilipa rent, lakini sikuwahi jua kuna siku nitafungua nyumba yangu kama hii. Mungu wa mbinguni tu abariki tu mheshimiwa, naishi tu siku mingi kabisa. Mungu tu ambariki, aishi tu siku mingi. Sina mambo mingi yake ya kusema.
Na ũngĩenda kwĩra atĩa andũ?
Ngai tu amũrathime na amũtũrie mĩaka mĩingĩ na ciana ici ciake cikona tu wega wa ithe. Ũguo tu noguo ingiuga.
Wecirĩtie nĩ ũkũhota kuona kĩheo ta gĩkĩ?
Aca, ona ndirĩ ndeciria. Mtoto yangu alifanya timba kazi, Na alikuwa ameumia, alikuwa anaumia, alikuwa diabetic, alikuwa figo zake zimeharibika, lakini hakuna siku hata moja alikosa kwenda pale Timba. Hata kuna wakati hata tulikuwa tunakosana asubuhi, nikimuuliza umeenda hata hujakula. Kwa sasa zile materials zilikuwa zinamwagwa, ananiambia mami, lazima nikuwe hapo ni receive hizo materials, sitaki kukosea Lemayan ama mheshimiwa asikie tu kufanya kazi yake vizuri. Sikujua kazi mzuri iko na mazao yake.
Na labda ungeambiaje wafanyikazi wengine ambao
Kenya tu ningetaka kuambia, hata wakati wa matanga kwangu kulikuja watu wengi sana, lakini niliwaambia kutoka kwa moyo wangu, mimi hakuna kitu naweza waonyesha Mungai alitoa huko Timba akaleta, na pale mahali pako na vitu mingi na vitu vya dhamana, hata TV hata nini hata nini, hakuna kitu huyo kijana yangu alituletea kwa hiyo boma yetu. Mi ningependa tu wenye mnafanya tu kazi na mheshimiwa mkuwe tu waaminifu, kwa sababu huwezi ukajua siku ya Mungu ni siku gani. Na najua hata saizi Mungai mahali alipo anaona hii furaha na anafurahi kwa sababu upendo wake ulikuwa mama yake alikuwa akiniambia atanijengea ghorofa. So wakati aliaga nilisikia moyo wangu ni kama pia umeaga, lakini nikaambia Mungu aliyeniumba ako na sababu, na hakika Mungai hakuaga. Nimeona Mungai leo na nashukuru tu Mungu. Mheshimiwa, Mungu akubariki. Sina ya kusema.